Karibu sana mtazamaji wangu niweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo kutoka kila kona ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Usio bwana, story kubwa ambayo nayo hii leo ni kuhusiana na Haji Manara. Toka siku ya jana ambapo klabu ya Yanga iliweza kupoteza mchezo na ikapoteza pia kufuzu kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi, msemaji ama aliyekuwa mhamasishaji ambaye kwa hivi sasa tunafahamu anatumikia adhabu ya kifungo kutoka TFF, leo ameweza kuvunja ukimya na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe, lakini pia akiwashauri wana Yanga, wachezaji, lakini pia mashabiki wa Yanga kutokana na matokeo mabovu ambayo wameweza kuyapata huko nchini Sudan. Ameandika hivi kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, anasema football haipo vile tunavyodhani sisi huku mtaani, wala sio mchezo wenye garantii ya matokeo utakayo wewe. Watu wa kisasa wanasema ni mchezo katili, ila tuongeze na bahati. Tusipoipata hii na kukubali pia kuna mipango ya Mungu, tutakuwa hatuitendei haki football yetu. Rudini mjipange, linalokuja wachezaji wetu, msihisi dunia imeangukia. Nyie mna nafasi ya kurejesha heshima yenu wiki ijayo na kurejesha furaha yenu. Uwezo huo mnao, ni fursa adhimu ya kuthibitisha mliteleza na hamkuanguka. Na wasii sana, sahauni ya Sudani, rejesheni ari na nguvu Jumapili ijayo, kisha msubirie kombe la shirikisho. Bado tuna imani na nyie na tunajua mtufurahisha next weekend inshallah. Bwana, huo ni ujumbe wa Haji Manara akiwaambia warudi kwenye ari ya mchezo na wajiandae na mchezo kati ya Simba na Yanga siku ya Jumapili ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Au sio? Huo ni ujumbe wa Haji Manara kwenda kwa wachezaji wa Yanga ambao kutana na mnyama Simba. Na hizo ni update za michezo kutoka kwa Haji Manara, lakini kutoka ndani ya Tanzania, kutokana na matokeo ambayo yameendelea kuwepo kuanzia siku ya jana, ambapo timu pekee ambayo imeendelea kwenye michuano ya klabu bingwa ni Simba. Yanga anaangukia pua, anarudi kwenye michuano, kwenye mashindano ya shirikisho ama kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia tunafahamu Jumapili anakwenda kukipiga na Simba. Je, atatoboa? Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa tu zote ambazo zinakuwa zinajiri, na mimi kazi yangu ni kukuhabarisha wewe mtazamaji.